إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani waliofaulu hapa duniani na kesho akhira ni wale waliomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo ni swali tutaulizana mimi na wewe, madha qaddamna lilislam, madha qaddamta lilislam. Mimi na wewe tukiwa na umri wa miaka 50, wenye miaka 30, wenye miaka 60, umri wote huu kitu gani umefanya kwa ajili ya Uislamu? Uislamu ambao walifanya juhudi waliokuja nyuma yetu wakianzia mitume. Inabidi tujiregeshe hili swali kwetu sisi, wala tusichoke kujiuliza. Usijione Muislamu umeswali swala zako tano umemaliza. Swali hili yafaa tujiulize mimi na wewe, wala tusichoke kujiuliza, ili unapojiuliza swala hili nyoyo zetu zinapata kuwa hai na sisi angalau tuvute hatua, tufanye kitu katika Uislamu. Baba yetu Adam alayhi salam ndiye mtume wa kwanza alokuwa ni mtume kwa kizazi chake. Umri wake alijitahidi kulingania kizazi chake kuwabakisha kwenye tauhid. Nabiullah Nuh alayhi salam ambaye ndiye mtume wa kwanza mursal baada ya Nabii Adam, alipambana sana na alipata tabu sana mpaka akafanywa istihza na watu kuziba macho na masikio wasimsikize kwa ajili ya hii dini. Ndugu yangu Muislamu, kwa ajili ya dini hii Nabiullah Ibrahim aliyekuwa kwenye moto akachomwa moto, akachomwa akawekwa motoni na ukawashwa moto ili wamchome kwa kuisimamia dini hii ili isipotee, tauhid ibakie, watu wasishirikishe, wakaamua kumchoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa mtume wake, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, lakini walifikia kutaka kumchoma. Ndugu yangu Muislamu, kwa ajili ya dini hii ndiyo Nabiullah Zakaria alikatwa na msumeno akipigania hii dini. Hakupigania biashara wala mwanamke wala cheo. Kwa ajili ya hii dini alikatwa vipande viwili ndani ya mti baada ya kukataza tabia ambayo Allah hairidhii ya mtu kumuoa dada yake au khalati yake. Ikawa kuna mwanamke mfalme ataka kumuoa, akamwambia mahari yangu au hadia yangu muue Zakaria. Nabii Zakaria akakimbia akaenda akajificha katika, Allah akajalia mti ukapasuka akaingia ndani. Iblisi akamwambia uko hapa, kuna alama ya nguo ilitokeza. Wakamkata ndani ya mti vipande viwili kwa ajili ya hii dini.
ambayo mimi na wewe tukishaswali huona tushamaliza kazi. Vile vile Nabiullah Yahya alichinjwa kwa ajili ya hii dini. Ndugu yangu Muislam, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabu aloipata ndani ya Makka, akaweza kukana njaa katika Shibi Abi Talib, na walikuwa tayari kumpatia mali yote ili awe tajiri wa Makka. Walikuwa tayari kumpa mwanamke amtakaye, walikuwa tayari kumfanya mkubwa wa Makka. Kwa ajili ya hii dini alikataa zote, akahiari kukaa na njaa na watu wake. Ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya hii dini ambayo mimi na wewe huona tumemaliza kazi tukiswali swala tano, ndio maswahaba waliadhibiwa ili hii dini ibakie kwao itufikie sisi. Kama maswahaba waloslimu waliswali tu wakasema haina haja kulingania, hawa hawataki tutoke nje tutulie nyumbani, hatungekuwa Waislamu na wewe. Walikataa kuswali peke yake, waliamua kuilingania dini na kuitangaza, wakapata tabu. Bilal ibn Rabah akaadhibiwa na akaekwa kwenye jua kali, akarushiwa mawe na akawekwa jiwe kwenye kifua chake kwa ajili ya hii dini ya Uislamu, ambao kwa juhudi hizi ndio mimi na wewe tuna msikiti hapa na tumezaliwa katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukimwangalia Ammar ibn Yasir na babake na mamake walivyoadhibiwa kwa ajili ya Uislamu ufike kwetu sisi, walikataa kushirikisha Allah wakabakia kwenye Uislamu. Mama Sumeya akawa ni mwanamke wa kwanza, bali Muislamu wa kwanza katika umma huu kupata shahada kwa ajili ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Ammar ibn Yasir akapigwa mpaka akapotea fahamu, mpaka akataja Lata na Uzza, ni kisa ambacho mnakijua. Akaenda kwa Mtume yuwalia, Allah akateremsha illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ndugu zangu Waislamu, ingekuwa hao tuliowataja walibakia na Uislamu wao peke yao, mtu akaswali mpaka akafa, ingefika dini kwetu? Bali waliamua baada kuwa wao ni Waislamu, waihami hii dini, waitetee, waitangaze ifike mashariki na magharibi, ndio tukajipata sisi tuko tumezaliwa ndani ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mitume na maswahaba walipata tabu kwa ajili kuihami dini itufikie sisi, kam nat'ab nahnu liajli hadha ad-din. Mimi na wewe, wewe jiulize leo mpaka saa hii kuanzia alfajiri umepata tabu gani kwa ajili ya dini ya Uislamu? Leo tu kuanzia uswali alfajiri mpaka umekuja swali Ijumaa, ni tabu gani umepata ukifanya kitu kwa ajili ya dini ya Kiislamu? Huu mwezi ambao uenda kumalizika leo tarehe 25, jiangalie masiku yote haya ulipata tabu siku gani ukishughulikia hii dini? Lakini utapata ukijiuliza kalenda yako ya miezi yote mwaka huu unaenda kuisha, twaenda mbio, twapata tabu, twateseka kwa ajili ya dunia. Hakuna kwamba tumeenda mbio mtu mpaka akaumia au akachoka akasikia vibaya, alikuwa akishughulikia dini. Illa aqall min alqalil, wakipatikana ni wachache katika wachache. Ndugu yangu Muislamu, ndio swali la leo tunataka tulipatie jibu mimi na wewe. Tumefanyia nini dini yetu? Kama hatujafanya, utafanya nini sasa hivi kwa ajili ya dini yako? Ndugu zangu Waislamu, watu wa batil wanafanya juhudi kubwa sana kueneza dini zao za batil. Kuna mwanamke mmoja katika nchi fulani ambayo si Muislamu, wa Kinaswara, uliyekwa mu'tamar, mkutano wa kuwaelezea watu haswa wale wasio Waislamu nini Uislamu, kwa sababu hawa Mayahudi wana channel nyingi za kuchafua Uislamu, wana juhudi nyingi za kuharibu Uislamu. Kuna nyimbo sahihi mwimbaji anaimba akitaja sura za Qur'an. Kuna channel kazi yake kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu amelala anaangalia musalsalat. Maadui wanafanya juhudi kuvunda hii dini Kuna mauaji yanaendelea Gaza kuwaua Waislamu. Mimi na wewe tukishakia biriani yetu na juice na tunaangalia musalsal. Kwa hivyo mwanamke alihudhuria mkutano wa kuhusu Uislamu. Baada ya kupata maalumat, kujua Uislamu ni nini, mambo ya Uislamu ni yapi, ubora wa Uislamu ni upi, akasema maneno haya, akawaambia wale walioandaa mkutano, ikiwa niloyasikia kwenu ni ya kweli, nyinyi madhalimu. Mwanamke alosikia kuhusu Uislamu na alikuwa hajui, akawaambia wale waandalizi, ikiwa haya mlioyasema ni ya kweli, ni ya sawa, nyinyi madhalimu. Kwa nini wasema hivi? Akasema ndiyo, kwa sababu hamjafanya ipasavyo kuutangaza huu Uislamu. Anayesema haya nani? Mwanamke ambaye si wa Kiislamu, Mnaswara. Kwa hivyo mwanamke ambaye amejua Uislamu mara moja anawaambia Waislamu, nyinyi ni madhalimu, hamujafanya ipasavyo kuutangaza Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, kisa kingine ili tuzingatie. Daia mmoja alitoka nchi za Arabuni akaja moja kwenye nchi za Afrika kuangalia hali za Waislamu na kulingania. Ikawa siku hiyo yuko kwenye msafara yuenda vijijini, aelezea asema, safari ilikuwa mzito, tulifika kwenye barabara ambao ni mbovu. Ukienda dawa vijijini utajua kuna barabara, uweza gari ikabakia katikati, msifike kule na mwenda hapo na huku msirudi. Lakini sisi hujisahau, tukitembea na kabro ukafika paka msikitini na gari yako, kifika kuna feni za zunguka. Hujisahau kwamba kuna Waislamu wenzetu huko hawana imamu wa kuwatolea khutba. Kuna Waislamu wenzetu hawana imamu atawaswalisha sawa sawa. Sheikh akatembea, asema ilipokuwa kwenye safari gari, watu walikuwa taabani, wamechoka, gari haiwezi kutembea mwendo mrefu, barabara ni mbovu, ukifungua kioo inaingia vumbi na joto na manzi wale walioko mitini kule, wadudu. Sema watu kama wamevunjika moyo. Tukiwa kwenye hali hiyo, mbele yetu kati ya barabara tukamwona mwanamke Mnaswara, Nasrania, amepanda punda, Europe, si wa Afrika, ametoka Europe, yuko Afrika. Gari imeshindwa kutembea, enda pole pole, watu wamechoka, yeye yuko mbele yao amepanda punda. Sasa itafika pahala hakuna barabara gari, itabidi aingie na punda. Ameweka bango la msalaba kwenye kifua chake na ana tarubini ya kuangalia mbali asije kiingia ndani akaingia kwenye mashimo na mitaro ya maji. Wakamuuliza wafanya nini? Akasema mimi na kanisa huku ndani ndio naenda kuliangalia na nina muda wa miaka 2. Ametoka Europe, hakuja Mombasa Hotel, Beach Hotel wala Let House, ameenda msituni kwenda kubuni kanisa alingania watu kwenye dini ya Nasara. Mimi na wewe tumekaa na kanzu zetu mzuri, na misikiti yetu mizuri, lakini toka uangalie msikiti anayeswali ndugu yako Muislamu, hata choo hauna, hata maji hakuna, bali imamu wa kuwaswalisha hawana, ubidi Ijumaa wapite. Madha qaddamtum lilislam, madha qaddamna, mimi na wewe tumeufanyia nini Uislamu? Wanachanga wasoko wa Waislamu kwa mwaka mmoja 193 miliard dolar kwa ajili ya kutangaza dini yao, 193 miliard dola. Leo masikitiko, na nataja kwa mnasaba, misikiti yetu imekuwa hakuna ruhusa kuchangiwa mambo ya kheri, na haya ni makosa kwa watu wa msikiti. Ikiwa mambo ya kheri hataletwa msikitini ili apate ufumbuzi, tutapeleka wapi? Hawa wanachanga makanisani kwa mwaka wanachanga 193 miliard dolar kwa ajili ya kueneza dini. Ndio zile channel unaangalia, mtume atukanwa, mtume alikuwa hivi, ni hii pesa zinachangwa. Muislamu amekaa, tuchangishe bwana, kuna khairi, taki mchango bwana, swali uende zako. Umefanyia nini Uislamu? Ama umechangia kuregesha nyuma Waislamu? Ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo hali ambayo watu wa batili wanaenda mbio kuitangaza, na watu wa haki tumekaa tumetosheka na swala zetu na Uislamu wetu. Na wakati mitume na mtume wetu Muhammad na maswahaba walijitolea Kwa ajili ya hii dini, kwa kila kilicho ghali na thamani, ili dini tufikie sisi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu wa samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'an sa'iri as-sahaba wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bi taqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ndugu zangu Waislamu, katika aya niliyotangulia kuisoma khutba ya kwanza, Allah atusifu sisi akiwasifu wale masahaba walipohama kwenda Madina na kupata taabu kwa ajili ya dini, akawasema kwamba, akawaambia kuntum khaira umma, mmekuwa ubora wa umma, ukhrijat linnas, walotolewa katika umma nyingine. Sifa zao ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakataza maovu, watuminuna billah. Wakapata sifa hii, ili na mimi na wewe tuingie kwenye hii sifa mpaka tupate hii sharti, tuwe na amru bil ma'ruf na nahi 'anil munkar na kuamini Mwenyezi Mungu. Takuja zungumza wewe kama mtu ambaye hukusoma dini vizuri, huwezi kuzungumza kuamrisha mema, vipi utafanya hilo jambo la amru bil ma'ruf? Lakini Allah atuambia inna Allah ashtara, hakika Allah amenunua, minal mu'minina, kwa waumini, anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, amenunua hizo vitu, nafsi na mali, awape pepo. Na hakuna kitu bora Muislam baada ya kufa atakipata kuliko pepo, kwa sababu haya maisha utayasahau raha zake, nafsi utakufa siku moja. Ukiwa Allah amekubali kukupa pepo, hizo si thamani mbele yako. Ndugu zangu Waislamu, maswahaba walitoa vitu vitatu vyenye thamani kwa ajili ya dini, vitu ambavyo mimi na wewe leo hatutaki hata kugusa. Maswahaba walitoa roho zao kwa ajili ya dini. Bwana harusi Handhala ameoa msichana bikra, na baada ya kuonana naye kimwili inatangazwa jihad, hana haja na bibi harusi wake. Mimi na wewe ukioa msikitini utakosekana siku 7 mwezi. Ameacha msichana, aliona akioga janaba atachelewa, akatoka enda kutetea Uislamu na akafa shahid. Mtume anamwambia tilka almalaika taghsilhu, malaika ndio alimosha janaba na kufa kabisa. Shahid haoshi, alioshwa janaba. Nafsi zilikuwa si kitu mbele ya Allah kwa ajili ya pepo. Maswahaba walitoa mali zao, mali ilikuwa si chochote. Leo ukigusa mali, Allahu Akbar. Kwa Muislamu bwana, toa, umeleta shida wewe. Wewe toa khutba za visa vingi, watu wacheke, waambie watu mtapata pepo. Ukitaja masala ya watu yani watanabah, wafanye yale masala muhimu, wewe ushakuwa mbaya. Ama kuambia watu sivyo mfanyavyo hivi, ushakuwa mbaya. Na ikiwa khutba hazitarakibisha umma, itakuwa hazina thamani. Muislamu hakuja kufurahia hapa. Mtume akitoa khutba, ihmarat aina, macho akitoa machozi, akiwa macho akiwa makundu. Hukuja kuja khutba ucheke na kisa, umekuja usikie shida iko wapi ya Waislamu. Leo Waislamu Gaza wanauliwa, kiko wapi haya katika khutba zetu? Mtu ataje na kuombea dua na kuwatafutia nusra. Kwa ndugu zangu Waislamu, walitoa maswahaba mali zao bila kujali. Anakwenda Abu Bakar Siddiq, Mtume anataka pesa kwenda vita, na Umar akasema atashindana na Abubakar Siddiq. Umar akifika ametoa nusu ya mali yake, anauliza mshindani wake, si kujenga magorofa, si magari makubwa, anamuuliza mshindani wake wa kheri, ameleta nini Abu Bakar Siddiq? Tumemwambia jaa bi jami'i mali. Abu Bakar hakubakisha kitu, alileta kila kitu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumemwambia Abu Bakar, madha tarakta li ahlika, watu wako umewachia nini? Abu Bakar amwambia taraktu lahumullaha wa rasula, nimewachia Mungu na Mtume. Hawa kina Uthman ibn Affan mpaka leo kuna sadaka zao zaendelea kufaidisha Uislamu. Kina Abdurrahman ibn Auf, pesa mbele yao haikuwa na thamani kwa ajili ya janna. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, wapate pepo. Masahaba kitu cha tatu walikitoa ni wakati wao. Mtu ameamka mpaka amelala ameshughulikia dini. Jiulize ni siku gani kwenye wiki ukasema hii ni siku ya dini leo, biashara naziweka kando, leo nasifunga kwa ajili ya dini. Ndugu zangu Waislamu, haya maisha ni mafupi, mbio tunaenda za dunia zitakoma mara moja. Kuna bwana mmoja aliona nyumba mzuri, akaambiwa yenye mtoto fulani ile nyumba. Akiulizia vizuri akaambiwa la, yeye ajua nyumba ya kijana fulani. Akaambia ile nyumba si yake yule bwana. Yule kijana alikuwa na babake tajiri, alijenga hii nyumba, akaleta wahandisi kutoka Turki na sehemu za nje wajenge nyumba yake mzuri. Wakajenga mafundi wakamaliza kujenga. Akaambiwa funguo hii kesho waruhusiwa kuingia nyumbani, kila kitu kimekamilika. Ndio usiku akafa. Bana wa masakana, hiyo nyumba ikarithiwa na kijana. Ndugu yangu Muislam, mali zetu taziacha ghafla. Hizi kanzu ulizovaa na kofia zitakuwa na thamani kuliko sanda utakapelekwa nayo. Itakufaa ndugu yangu Muislam, ni amali yako. Kwa hivyo tuangalie na tujibu hili swali, mimi nijibu na wewe ujibu. Tumefanyia nini Uislamu? Ewe ndugu yangu Muislamu mwanamume, nini umefanyia Uislamu? Ewe mwanamke wa Kiislamu, umefanyia nini Uislamu? Leo tumeshindwa kuhami hii elimu ya dini pia na madarisi zetu na walimu wetu. Nenda tembea skuli hapo, uangalie hali ya skuli, vitu vyake, ofisi ya skuli, umwangalie mwalimu wa skuli, umwangalie headmaster, uangalie watu wa skuli. Kisha kesho nenda madrasa, uangalie ofisi ya mwalimu wa madrasa. Utapata nyuma ya nyumba kwenye bamba, ila madrasa chache. Umwangalie mudiri mwenyewe, hata pasi ya kupiga kanzu yake hana maskini. Angoje Jumamosi mumpe shilingi 5. Jumamosi watu wamekuwa na shughuli zao. Hii ndio tumeidharau dini yetu. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna madaris vijijini havina walimu, sababu mwalimu hajui atapata nini. Kuna sehemu madrasa tulizuru, mwalimu mshahara ni 4000, nafikiri haitoshi mafuta ya gari hapa sasa. 4000 labda ikipata lita 10 nafikiri au lita 20. Mwalimu ameamua ende avue, hawezi kusomesha, hana kitu, mshahara mwenye kumlipa mshahara amekosa. Na hii ni risala mimi nitawaambia, sababu lazima niwafikishie ili tujue wewe hapa ulipo Mombasa umefanya nini kwa ajili ya da'wa. Kule ndugu zetu vijijini hali zao taabani katika hali ya Uislamu. Pengine utapata hata juzuu za kusomea hawana, hata majamvi ya kukalia hawana. Na sisi kwa alhamdulillah, kesho Jumamosi 8 million zitapelekwa Meru kwa miraa. 8 million, fanya uchunguzi. Waislamu sisi tunaoswali misikitini ndio tutapelekea hizi tununue miraa zipelekwe kwa watu wajenge majumba yao. Na watoto wetu ukienda madrasa mtoto anadaiwa fizi ni 200, 300, 500. Ukhayi mal jawabu idha suilna wa maulana shahidun idha fa'alna wa an ta'atihi dawman in ghafalna. Tutajibu nini msiku tena mbele ya Allah? Lan tazula qadama abdin yawm alqiyama. Utenda mbele ya Allah, nyayo zako zitasimama pale, huondoki.
Hata yusala an arba, utaulizwa mambo manne. An umrihi fima afna, ulimalizia wapi umri wako? Miaka 70, 60, 80. Jihesabu haya maisha. Wa an shababihi, ubarobaro, umri ndani ya ubarobaro. Mtume akataja ubarobaro, fima abla, barobaro ulimalizia wapi nguvu zako? Wa an malihi, mali utaulizwa, min aina iktasabta, uliyachuma vipi? Kwa riba, kwa kunyang'anya, ama mali ya halali? Wa fima anfaqta, uliyatoa vipi? Ndugu yangu Muislamu, hili ni maswali ambayo Allah yuatuona na hatakuwa na jibu mbele ya Allah kama hatutarekebisha. Tuangalie mimi na wewe, kuanzia leo nitafanya nini kwa ajili ya dini ya Uislamu? Ndugu zangu Waislamu, kiwa namalizia khutba yangu, usishinde kuwa mfano wa Hudhud alotajwa ndani ya Qur'an. Ndege mdogo alifanya kazi ikaslimu nchi nzima. Allah atuambia ndani ya Qur'an, watafaqada tayra. Nabii Suleiman katika ufalme wake walikuwa na wanyama wote hawa, majini, ndege. Akiangalia ikawa kunahitajika mtu ambaye ataangalia maji yako wapi hapa tulipo. Wakiulizwa wale ndege wengine akasema kazi hii ni ya Hudhud. Hudhud haonekani. Nabii Suleiman akasema mali la ara al-hudhuda, mbona simuoni Hudhud? Amkana min al-ghaibin, ni mimi simuoni ama amehepa, amekhalifu, ameondoka kama wengine wanavyoondoka. La uadhibannahu adhaban shadida, akija nitampa adhabu kali, ama nitamchinja, au la adhbahannahu, au la yatiyani bisultani mubin, ama anletee habari hoja za sawasawa zenye kukubalika ndio simwadhibu. Famakatha ghaira ba'idin, kidogo akikaa Nabii Suleiman, Hudhud amerudi. Faqala, akamwambia ahattu bima lam tuhit bih, na habari ambayo huna wewe. Katika msafara kupita aliona watu wanaabudu jua, akawacha jeshi akaingia, akaenda kuangalia wako vipi hawa. Amwambia inni ahattu bima lam tuhit bih, na habari ambazo huna wewe. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin, nimekuja kutoka Saba, mamlaka ya Saba, na habari kubwa, habari ya ukweli, tena habari kubwa sana. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimepata ufalme wa Saba, mwanamke ndiye mfalme wao. Wa utiyat min kulli shay'in, amepewa mali kila, anajeshi na kila kitu. Walaha arshun adhim, na ana kiti cha lulu na dhahabu kikubwa. Hiyo hoja ikamtetea Hudhud asichinjwe wala asiadhibiwe. Nabii Suleiman akatuma watu kule kwa kupeleka habari, wao wakaleta zile zawadi zao. Kisa ni kirefu. Hudhud ikawa ni sababu ya yule mfalme kuja pale akasilimu, nchi mzima ilisilimu. Ndege aliweza silimisha kwa sababu yake daula mzima, ufalme wote. Na wewe kama huwezi kufanya, peleka habari. Leo masikitiko makubwa, hii dawa yetu pia wasailu dawa hatuna. Leo pengine mtu wa kamera kutoka sehemu fulani amekuja, pengine kesho haji, msikiti hauna kamera ya hii dawa, badala ibakie kwenye kuta hizi, iende wengine Waislamu wasikize. Lakini enda angalia vombo wanavyotumia watu wa batil kueneza zaghali, kueneza batili zao. Ndugu zangu Waislamu, ni mengi ya kukumbushana na kutanabaishana kuhusu dini yetu, lakini jiulize swali na mimi nijiulize, tumefanyia nini Uislamu? Kwenye dawa hukujaliwa kusoma kuweza kuzungumza mbele ya watu, hukujaliwa kuwa mwalimu wa Qur'an. Saidia yule daia afikishe lile neno, saidia vifaa vya kufikisha, saidia kitu ambacho kitamfikisha pale afike, kuangalia hali za Uislamu. Hapo ulipo ofisini kwako, lipa mwalimu wa madrasa kule asiende baharini akavua wala akaenda shambani. Umefanya dawa. Ndugu yangu Muislamu, huna udhuru mbele ya Allah kesho. Kama wewe ulishughulikia dunia, shughulikia dunia. Watu wasikie habari za kina Karun, Namrudh na matajiri wote walikuja nyuma hawako. Na wewe shughulikie dunia, siku moja dunia utaiacha. Lakini ikiwa hukuweka kitu mbele ya Allah kwa ajili ya khidma ya dini, utapata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immatal muslimin.
وفقهم لما تحب وترضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم في غزة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في غزة. اللهم دمر اليهود تدميرا. اللهم دمر اليهود تدميرا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم إنهم أرونا قوتهم علينا فأرنا قوتك عليهم يا عزيز يا جبار. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم لا يعجزونك يا عزيز يا جبار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا المؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله على آلائه واشكروه على نعمه ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.